Nawasalimu katika jina la Yesu popote mnaponitazama. Uwe katika nchi ya Kenya, uwe Marekani, uwe Ujerumani, uwe France, Italy, Canada, Marekani na sehemu zingine zote za ulimwengu. Nakukaribisha siku ya leo. Jina langu naitwa Bishop Israel Yohana na nashukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa mwaka huu mpya, na pia wewe ambao Mungu amekupa neema ya kuona mwaka huu mpya, najua kwamba ni kwa neema ya Mungu umeona mwaka huu, na ombi langu ni ya kwamba mwaka huu uwe mwaka wa baraka kwako na mwaka wa ushindi kwako. Siku ya leo ningependa tuongelee mambo kadhaa, ambapo ni maswali nimepigiwa simu na watu zaidi ya simu 1,000 na zaidi, na nikaona ni vizuri kwamba kujibu maswali ambao nimekuwa nikipigiwa simu na kuulizwa na watu. Jambo la kwanza, kuna swali ambalo niliulizwa, swali la kwanza nikaulizwa kwamba kulingana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea sasa, umeona kwamba kuna prophet anaitwa Prophet Owuor amekuwa na crusade yake, na ni crusade ya miujiza na uponyaji. So na sitaki kudwell mahali pale kwa Prophet Owuor, lakini sana I think issue kubwa imetokana na hiyo crusade ambayo imekuwepo, ambao pia Makarina anasemekana kwamba aliombewa na akaweza kupona. So kuna swali hili ambalo watu wamekiniuliza, je, kweli kuna miujiza? Ama je, kweli watu hupona? Ama sana sana kwamba watu, je, ukimwi watu huombewa wanapona ukimwi? So jibu langu ni hili. Jambo na mambo na uponyaji inategemea na imani ya mtu. Jambo lolote linalohusiana na uponyaji linategemea imani ya mtu. Na sio vile ambavyo utakavyoambiwa umepona, ni imani yako. Na mimi nataka kuambia wote ambao, kwa shauri wote ambao wanaombewa ukimwi, na kama unaombewa ukimwi unaambiwa umepona, ni vizuri kwenda kwa daktari kuhakikisha kwamba umepona. Na unapohakikisha kwamba umepona na vipimo vyako vinaonyesha negative, sasa ukishajua kwamba daktari ukishathibitisha kwamba umepona, sasa ni kawaida kwamba unaweza wacha dawa. Lakini kabla madaktari hawajathibitisha umepona, ni vizuri kwamba usiombewe na mtu na kisha uambiwe ya kwamba umepona na ukaamini nimepona. So swala ya uponyaji, mtu akuhakikisha kwamba umepona ni daktari. Na mimi sijasema ya kwamba siombei watu. Kuna watu ambao wanahitaji maombi, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo tuliachiwa na Mungu, kwenda kuhubiri Injili, kuwafungua watu na pia kuwaombea uponyaji. Na jambo la kwanza mimi nasema hata ukija kwangu kanisani ni kuombee na uwe na imani ya kuponya au ya kupona. Make sure kwamba umeenda kwa daktari kuthibitisha kwamba umepona. So mambo mengine na kusema kwamba nao sana sana naongelea kwa watu ambao wameathirika ukimwi. Mtu wa ukimwi ukienda mahali uombewe na uambiwe umepona, nenda kwa daktari kwanza upimwe na uhakikishe kwamba umepona. Na ndipo nasema kwamba mambo ya uponyaji inategemea imani ya mtu. Na watu wanauliza swali la pili, je, ni nani ambaye jambo hili la miujiza, ni nani anafaa kufanya miujiza? Jambo nimesema kwamba jambo la kwanza ni imani, na anayeweza kutenda miujiza ni nani? Na jambo ni hili, miujiza inaweza tendwa na mtu yoyote. Si lazima awe askofu, si lazima awe nabii, si lazima hata awe mtume. Hata mtoto mdogo anaweza tenda miujiza, provided kwamba ana Mungu.
Provide kwamba amejazwa na Mungu, na Roho wa Mungu. Na mtoto mdogo pia anaweza kukuombea ukiwa na imani pia upone. So swala la kutenda miujiza ni la mtu yeyote, mradhi kwamba ana Mungu na ana Roho wa Mungu na pia ana imani, kwa sababu jambo la kutenda miujiza ni kipawa ambacho mtu anapewa, na hata watoto wanaweza pewa vile vipawa na watende miujiza. So I think kwamba nimejibu kwamba haijalishi kwamba huyu mtu ana masomo ama hana masomo. Inaweza kuwa hata wewe mwenyewe ni daktari, inaweza kuwa wewe ni driver, inaweza kuwa wewe labda ni mtu yoyote, hata bodaboda, lakini mradhi kwamba una imani ya kwamba una imani kwa Yesu, kwamba huyu Yesu anaweza kutumia wewe na unamwamini Mungu na umejazwa na Roho na kwamba wewe jambo la kwanza ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Kwa hivyo kile kinachotegemea ni imani. Imani ndio kitu cha kwanza, na jibu la pili ni kwamba mtu yeyote anaweza tenda miujiza. Haya, swali la pili hili ambalo sasa nimeulizwa na watu wengi sana, kwamba je, ni vyema serikali kuregulate kanisa? Ni sawa serikali kuregulate kanisa? Na mimi nasema ya kwamba kuregulate kanisa kwa serikali ni no, kwa sababu jambo la kwanza, serikali ni watu ambao wanafuata sheria ya nchi, na kanisa ni watu ambao wana nini? Kanisa ni mambo inayohusiana na mambo ya roho. Maana yake maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Kwa hivyo unaposema mambo ya kiroho na mambo ya kimwili haiwezi fuatana. Mambo ya kiroho na mambo ya sheria pia haiwezi fuatana, kwa sababu unaona kwamba mambo ya sheria ni mambo ya nchi. Nchi ndiyo huleta sheria, inasema wananchi wafuate hivi, wananchi wafuate hivi, na wafanye hivi na wafanye hivi, ni sheria ya nchi. Kwa hivyo kuna sheria ya nchi na sheria ya mbingu, na sheria ya mbingu ni mambo yanayohusiana na kiroho. Kwa sababu jambo la kwanza, Yesu alipoenda ama Yesu alipopaa kwenda mbinguni alisema naenda, ila nawaachia msaidizi, na msaidizi huyu ni Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye anaowaongoza, Roho Mtakatifu ndiye anaowapatia revelation, na Roho Mtakatifu ndiye anaowapa vipawa vyote. Kwa hivyo litakuwa tofauti, itakuwa ni vigumu sana serikali kuregulate mtu wa kiroho, kwa sababu serikali knowledge ambayo wako nayo ya kiroho ni zero. Zero knowledge about mambo ya spiritual. Na narudia kwamba serikali wana zero knowledge kulingana na mambo yote yana spiritual. Mambo ya kanisa ni mambo ya Roho Mtakatifu. Na unapoangalia sasa kama nchi kama Kenya, ama kuna nchi ya Kenya kuna uhuru wa kuabudu, na kama kungelikuwa na uhuru wa kuabudu, jambo la kwanza, kuna makanisa kama ya Devil Worshipper ambayo yamejaa katika nchi ya Kenya. Na kama ingekuwa ni hakungekuwa na uhuru wa kuabudu, pia serikali ingetangulia kufunga makanisa ya Devil Worshipper ambayo yako Kenya. Kenya hii kuna watu wanaabudu kila kitu. Kuna watu wanaabudu mpaka nyoka, kuna watu wanaabudu mpaka wanyama katika nchi hii ya Kenya. Kuna kanisa ambalo ni la Wahindu hili wanaabudu ng'ombe na miungu mingine yoyote, lakini wameruhusiwa kuwa waabudu chochote ambacho wanachotaka. Na Kenya unakuta kwamba nao kuna makanisa madhehebu mengi sana. Kuna madhehebu mengine ambao hata hawaamini Mungu. Kuna madhehebu mengine ambayo wanaamini Mungu wa Kirinyaga. Kuna wengine ambao ni wa dini ambazo kama dini za Elijah Musambo wanaabudu labda watu waliokufa. So unakuta kama nchi ya Kenya kuna uhuru wa kuabudu. So inapofikia ni mambo ya kiroho, Mambo ya kiroho pale ni mambo ambayo sasa yanafaa kuachiwa Yesu mwenyewe aregulate kanisa lake. Hakuna mtu anaweza regulate kanisa. Na jambo la kwanza kuna jambo ambalo nataka nizungumze vizuri hapa. Mambo ya roho ni mambo ya watu mnahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Unaposema sasa makanisa ya shetani na makanisa ya Mungu, Mungu mwenyewe alipatiana mtu mamlaka. Wewe ukitaka kuabudu shetani, njia ujichagulie mwenyewe. Na hivyo ambavyo maandiko yanasema kwamba njia ni mbili, njia ya uzima na njia ya upotevu. Kwa hivyo na mtu anajiamulia mwenyewe njia ya uzima na njia ya upotofu. Serikali haiwezi amulia mtu njia ya uzima na njia ya upotofu. Kuna watu wanaamua kwa hiari yao watamfuata Mungu, na wanaamua kwa hiari yao kwamba wataishi maisha ya wokovu, na wanaamua kwa hiari yao kwamba watamwabudu Mungu. Na kuna wengine wanaamini kwamba hatutaokoka, tutaishi maisha yetu, tutamwabudu shetani na sisi tutaenda tuchomeke. So ni hiari ya mtu. Mambo ya kiroho ni hiari ya mtu, si mambo ambayo yanayohusiana na serikali. Serikali iko pale tu kulete ulinzi, kulete ulinzi kwenye makanisa, kuleta ulinzi kwa raia wake, kwa sababu hata makanisa, watu wanaoenda makanisani ni raia wa Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho serikali inaruhusiwa ni kuleta ulinzi katika makanisa, kwa sababu katika makanisa si yote yanamwabudu Mungu, si yote yanamwabudu Mungu na si yote yanamwabudu shetani. Na vile ambavyo wameruhusu kanisa la shetani katika nchi ya Kenya, basi nasema kwamba ni vizuri wawape watu ulinzi, wawape watu ulinzi. Na mambo ya kiroho ni mtu anajichagulia mwenyewe. Kama anataka kuabudu shetani anachagulia ataabudu shetani, na kama anataka kumwabudu Mungu anajichagulia atamwabudu Mungu. Na wengi unaokuta ambao wanaozungumzia kinyume cha regulation ya kanisa ni watu ambao hawajaokoka, ni watu ambao hawana Mungu. Kwa hivyo tangu lini shetani akatoa hukumu kwa Yesu? Maanake najua kazi ya shetani ni ya kazi ya kushtaki kanisa la Mungu, ya kushtaki watu wa Mungu. Kwa hivyo hakuna vile shetani anaweza toa hukumu kwa Mungu. Na pia Biblia inasema kwamba giza na mwangaza haziambatani. Kwa hivyo mtu kama hajakubali Yesu Kristo, mtu ambaye hajakubali mambo ya kiroho ni mtu yuko katika giza. Na Biblia inasema kwamba giza na mwangaza haziwezi zikaambatana. Na mtu wa giza hawezi kutoa hukumu kwa mtu wa mwangaza. Kwa hivyo unapokuta katika serikali, serikali sio kanisa. Serikali si kwamba ni watu wameokoka. Serikali ni watu wa kimwili na ni watu wa giza, na hakuna vile giza inaweza kuregulate mwangaza. So kuna jambo lingine ambalo nataka niongezee. Swali lingine nimeulizwa juzi. Ni vizuri kuna maana kuna makanisa mengine nimesikia kwamba yanazuia watu kwenda kanisa, kwenda hospitalini. So nikawa naulizwa ni vizuri kwa kanisa kuambia watu wasiende hospitalini? Na mara kwanza naambiaga watu kuna watu ambao wana imani ambayo ni imani potofu. Imani potofu, narudia tena, imani potofu. Imani potofu ni wale watu ambao wanaamini kwamba mtu akiwa mgonjwa asiende hospitalini. Na narudia tena, imani ni mtu binafsi. Imani ni mtu binafsi. Kama mtu imani yake inaweza mwambia kwamba asiende hospitali akifa, ni imani yake mwenyewe imemwambia. Lakini mtu mchungaji ama nabii ama askofu ama archbishop hana mamlaka yoyote ya kumwambia mtu asiende hospitali. Hilo ni kosa la jinai, hata anafaa afungwe gerezani na hata ahukumiwe, kwa sababu jambo la kwanza, huyo mtu ni mtu ambaye sasa anaweka maisha ya watu katika hatari. Mtu yeyote akiwa mgonjwa anapaswa kwenda hospitalini. So mambo ya imani ni mambo ya mtu binafsi.
So na nafikiri kwamba mmenielewa. Na jambo lingine hapo hivyo ni kuna mtu swali la mwisho hapa ambapo namalizia nasema kwamba je, tunapoangalia serikali ya sasa na kanisa, serikali iliyopo sasa na kanisa, ni wapi, ni wagani wanapaswa kuongoza wengine? Na mimi nitasema hivi, jambo la kwanza, mambo ya kiroho, kanisa ndilo linapaswa kuongoza serikali kwa mambo ya kiroho. Serikali haina uwezo wowote kuzuia mambo ya roho yaendelee. Mfano, tutapeana mfano hapa. Kuna mtu aliyeitwa Michuki. Michuki alijaribu kunyamazisha injili katika nchi ya Kenya, na akakutana na pasta mmoja sehemu ya Murang'a, na akamwambia kwamba alikuwa na yule pasta alikuwa ameweka speaker nje, na akatuma na pasta, njoo hapa, na pasta akaenda na akamwambia pasta, kuanzia leo sitaki kusikia kelele. Pasta akamwambia mkubwa, hautawahi sikia hiyo kelele tena. Na alipotoka huko baada ya siku 2 alikuwa pronounced dead. Na ni kweli hakusikia hiyo kelele tena. Maana maandiko yanasema ya kwamba mpigieni Mungu kelele. So hakuna vile tunaweza kumsifu Bwana kimoyomoyo. Lazima tupase sauti zetu na tupige kelele. Na hiyo ni kawaida, it is spiritual. Kwamba kelele lazima ipigwe. Shangwe na nderemo lazima zipigwe. Maandiko ya Biblia inasema kwamba mpigieni Bwana shangwe. It is biblical. Kwa hivyo kelele za kiroho zinaruhusiwa, na yeyote ambaye anaweza dhubutu kunyamazisha kelele za kiroho, huyo ndiye hunyamaza. Na mimi nataka kuwaonya tu labda kwa viongozi wachache ambao wanataka kupigana na kanisa. Najua kwamba napoongea habari ya kanisa, si makanisa yote ambayo ni ya kiroho, si wote wanaomwabudu Mungu. Kuna wale wako pale kwa sababu ya biashara, lakini kanisa la Mungu bado lipo, la watakatifu wa Mungu ambao Mungu anasikia maombi yao. Na mtu yeyote iwapo atanyosha kidole chao kusimamisha kanisa, kunyamazisha kanisa, Mungu pia atamnyamazisha. Na mimi naona kuna viongozi ambao wanasupport sana mswada wa kuregulate kanisa. Na wale viongozi mimi nataka kuwaonya tu kama mtumishi wa Mungu, achaneni na kazi ya Mungu. Wacha Mungu mwenyewe afanye kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe akasema acheni magugu na ngano zimee pamoja. Kazi ya hukumu ni kazi ya Mungu. So wakati magugu na ngano yanapomea pamoja, Mungu atakapovuna atavuna yale mapando yake aweke kwenye ghala lake, na basi yale magugu atayachoma kwa moto. So sidhani kama kuna mtu saizi amepatiwa kiberiti kuhusu kanisa. Hakuna mtu amepatiwa kiberiti kuhusu kanisa. Hiyo ni kazi ya Mungu, na hatutamsaidia na serikali haitasaidia Mungu kufanya kazi. Wacha Mungu afanye kazi yake mwenyewe. Yoyote atakayepigana na kazi ya Mungu, Mungu atamnyamazisha na hataishi. Na mimi nasema kama mtumishi wa Mungu, na nasema na mamlaka ya kiroho. So kwa hayo machache, natumai kwamba Mungu awabariki na nimejibu maswali yenu yote jinsi ambavyo mmeniuliza. Natumai kwamba nimejibu maswali yenu. Na pengine wewe uko mahali pale ambapo na ungelitaka pia kunifikia, na kuna mambo ambayo yanakusumbua kiroho na unaamini Mungu. Na nauliza, nasema kwamba na unamwamini Mungu, una imani, nipigie simu. Kama hauna imani usinipigie simu, kwa sababu mimi pia Mungu ameniita kwa sababu ya watu walio na imani, pia kuweka imani ndani ya watu. Kwa hivyo kama una imani kwamba Mungu anatenda, nipigie simu tuongee mambo ya kiroho, upate ushauri wa kiroho. Kuna mambo ambayo yanapigana na wewe, kuna maroho yanapigana na wewe, na una imani ya kwamba Mungu ana uwezo, nipigie simu yako. Na pia sitasahau kusema kwamba tuko na foundation ya kusaidia wale watu wako kwenye slums. Najua kwamba hao walisahaulika. Mtu anapobarikiwa anasahau wengine ambao wanateseka. Kuna watu wanateseka kwa wale pale kwa kwenye slums. Na Biblia inasema kwamba mtu akiomba mpe, Napoomba kuna wale watu wako na shida pale wanaomba, ni masikini, hawana uwezo. Kwa hivyo hao watu pia bado tunasimama na hao, na mimi nasema kwamba huwa sifosi watu, lakini kama unasikia moyo wako uko na hiyo roho ya giving, ya kusimama na hawa watu wa slums, unaweza kuwapatia nguo, hata kama ni nguo ambazo umetumia na hazikutoshi, unaweza kuwapatia nguo, unaweza kuwapatia viatu. Kuna watoto ambao pia hata kwenda shuleni ni shida, unaweza simama na mtoto mmoja ama wawili. Pia ni vizuri kwamba unaweza kunipigia. Tuna foundation kule kwa slums inaitwa Penina Rasugu Foundation. Ni foundation ambayo Mungu ametupatia kusimama na watoto ambao na familia ambazo zinateseka kwenye slums. Nambari yangu ya simu ni 0722744672, 0722744672. Shalom, Mungu awabariki.